Mwezi wa 4 mwaka 2023 katika kanisa letu la KKKT usharika KKKT Dayosisi ya Dodoma usharika wa Miuji. Niwakaribisha watu wote ambao mnatufuatilia sasa, mlioko hapa ndani na wale watakaotufuatilia kwenye YouTube, tunawakaribisha wote, na neema ya Mungu iliyo katikati yetu inayotusaidia na inayotuwezesha haitatuponya sisi tulioko tu hapa ndani, itawaponya na wote watakaosikia katika maeneo tofauti tofauti, katika nchi tofauti tofauti, kwa sababu nimegundua pia kuna watu kutoka Kenya wanatufuatilia, kuna watu kutoka Nigeria wanafuatilia, kuna watu kutoka Yemen, kuna watu kutoka China, kuna watu kutoka Marekani na Canada wanaotufuatilia, na South Africa na sehemu tofauti tofauti za dunia wanaotufuatilia kwenye YouTube. Basi tunapoanza kipindi hiki tunawakaribisha wote tuwe pamoja, na neema ya Mungu iliyo pamoja nasi iwe pamoja nanyi pia katika jina la Yesu, amen. Na tutakuwa tunatembea katika kichwa cha somo kinachosema damu ya Yesu Kristo ni ufunguo wa mambo yaliyokwama au mambo yetu yaliyokwama au kufungwa. Tutakuwa tunatembea katika kichwa cha somo kinachosema damu ya Yesu ni ufunguo wa mambo yetu au mambo yako yaliyokwama au yaliyofungwa. Na tutasoma katika kitabu kile, neno letu la msingi, kitabu kile cha Zekaria sura ya 9 mstari wa 11 na ule wa 12. Zekaria mlango wa 9 mstari wa 11 na ule wa 12. Na neno la Mungu linasema, na kwa habari zako wewe, neno la Mungu linasema, na kwa habari zako wewe, kwa sababu ya damu ya agano lako nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilo na maji. Na mstari wa 12 anasema, inulieni ngome enyi wafungwa wa tumaini, hata hivi leo asema ya kwamba nitakurudishia maradufu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona mtumishi wa Mungu hapa Zekaria anazungumza kwa habari ya damu ya Yesu Kristo. Lakini ukisoma hiyo sura ya 9 yote utaona hapa juu Zekaria anatabiri kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo maana yake anapotabiri habari za kuzaliwa kwa Yesu ni kwamba Yesu hajaja duniani, Yesu hajazaliwa duniani, lakini yeye anatabiri habari ya kuzaliwa kwake, lakini pia anatabiri habari ya kifo chake, lakini anatabiri juu ya nguvu au agano ambalo watumishi au Wakristo wa Mungu au wana wa Mungu tunaweza tukapokea kutokana na agano la damu yake anayoiachilia pale msalabani. Maana yake tu haiachilii kama damu ya kawaida, ila anaiachilia kama sadaka, lakini anaiachilia kama kufanya agano na watakatifu au na wateule wake walioko duniani. Na ndio maana Zekaria anaona hiyo, anasema na kwa habari zako wewe Yesu. Bwana asifiwe. Maana yake anazungumza kana kwamba anazungumza na mtu aliyeko, mtu aliyeko lakini bado hajakuwepo, lakini anazungumza na mtu kama na mtu aliyeko, lakini anayetegemea pia kwamba atakutana na mambo fulani kupitia damu yake ya ambayo alipokuja duniani, kwamba kupitia hiyo damu wako watu ambao wamefungwa katikati ya vifungo au wamefichwa kwenye mashimo au wamewekwa mahali, na kwenye hilo eneo kuna kiu. Maana yake kuna kiu ya mambo fulani fulani wanayotamani yatokee kwenye maisha yao, na ili yatokee kuna kitu ambacho kinatakiwa kifanyike ili hayo mambo wayaone. Bwana asifiwe. Na ndio maana anasema, na kwa habari zako wewe na kwa habari ya damu ya agano lako nimewatoa wale watu wako au wale wafungwa wako waliowekwa katika lile shimo lenye nini? Kiu, lisilo na nini? Na maji. Sasa nikawa nafikiri, je, huyu mtu alikuwa anawaza nini? Nikagundua ya kwamba wako watu wengi ambao wamefungwa lakini hawajui ya kwamba wamefungwa. Bwana asifiwe. Wako watu wengi ambao wamefungwa lakini hawajui ya kwamba wako kifungoni.
Ukakosa kibali, na ndio maana unaweza ukawa umeolewa, lakini huna kibali kwa mume wako. Ni kwa sababu gani? Kibali chako kimefungwa. Unaweza ukawa umeolewa kwenye familia, lakini ukashangaa, mbona wengine wote walioolewa kwenye huu mji wanakubalika au wakiongea kitu wanasikika, lakini wewe ukiongea usikiki. Au unaweza ukawa hata kanisani ukatoa pointi ya maana, ile pointi yako ukaona hakuna mtu anayeunga mkono, lakini ya wengine hata kama ingekuwa ya pumba inaungwa mkono. Ni kwa sababu umefungwa na hujajua. Au saa nyingine unaishi kwenye jamii, alafu unashangaa unakutana na watu wanakuuliza, mbona siku hizi umepotea? Jana umekutana naye, lakini anakuambia mbona leo siku hizi umepotea? Nimepotea, mbona siku hizi huonekani? Sionekani. Ni kwa upo lakini huonekani. Unaishi lakini kivuli chako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Zekaria aliona haya, alipoyaona haya akaenda mbali zaidi, akasema Yesu, niruhusu basi kwa damu hiyo niwatoe watu wako kwenye hiki kifungo, niwatoe kwenye hili shimo ambalo halina maji. Maana yake ukiangalia ni kwamba hawana msaada wa kuwatoa hapo isipokuwa damu ya Yesu Kristo. Na mimi natamani hiyo damu ikakutoe mahali kwenda mahali fulani, ikakuinua kutoka hatua kwenda hatua fulani. Na ndio maana Mungu ametupa neema hii. Sikiliza, kabla sijafundisha neno lolote au somo lolote, huwa nakaa na Mungu, namwambia Mungu, hebu niambie, niende nikafundishe nini, ili kile nitakachofundisha kisiwe cha kwangu, bali kiwe ni cha watu wako, na kitawafaa wao, na kitawatoa hatua moja kwenda hatua fulani. Bwana asifiwe. Sio tu alimradi nimefundisha. Kwa hiyo nilipokuwa natafakari, nikawa namuuliza Mungu, akanipa hili somo. Sasa nilipo nikawa natafakari, kwa nini Mungu anasema wako watu wengi wanaishi duniani lakini ni kama hawapo. Kwa hiyo na Zekaria naye alikuwa anakutana na watu lakini ni kama hawapo. Hebu muulize jirani yako, hivi na wewe upo? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Madhara ya wewe kufungwa au vitu vyako kufungwa ni kwamba spidi yako au mwendo wako unaenda slow.
Alijifanya kiburi. Sikiliza, unaweza ukakaa mahali na ukawasaidia watu wasione msaada wako. Kwa nini? Kwa sababu hao ni watesi wako na maadui zako, wanapanga kukupiga vita. Wao usishangae watu wakisema hawakufahamu, wacha wasikufahamu, lakini siku moja wakufahamu Mungu uliye naye. Bwana asifiwe. Akasema, angalia hao watu wana nguvu kuliko sisi. Maanake alijuaje? Alionea watu nguvu yao. Akasema sasa tujipange. Akasema tufanyeje? Tujipange, tupigane, tuangalie, tuandae mkakati kwamba ikitokea vita wasije wakapigana na sisi wakatoa wakaungana na adui zetu wakatutoa katika nchi yetu. Tena anasema tuwatendee kwa nini? Tuwatendee kwa nini? Sikiliza, haya mambo ya kufungwa au kukamatwa kwa wana wa Mungu au kwa watu yanafanyika kwa akili sana, sio rahisi kugundua. Kwa hiyo mpaka uje ugundue, yani wewe tayari. Haleluya! Wale ambao huwa tunaota, unaota kwamba umelala alafu mlango haujafungwa, watu wamekuja wakaiba nyumbani kwako, wameiba vitu vyote sebuleni. Unaamka unaenda sebuleni, unachungulia, unaangalia, alafu unashangaa viko. Sikiliza, haviondokaji hivyo hivyo. Ili ujue kwamba wamekuibia ni kwamba unashangaa fedha unayoipata hufanyi kitu, upigi maendeleo, maanake wamekuibia katika ulimwengu wa roho kwa namna ya kichawi, lakini wewe unaona kwenye ndoto umeonyeshwa kwamba nyumba yako umeacha mlango wazi na kuna watu wameingia wamehamisha vitu vyote sebuleni, kwenye ndoto havipo. Ni kwamba nyota yako imeibiwa, na nyota ndio iliyobeba kila kitu, maanake wamesafisha sebule yote. Wewe utaona asubuhi ukiamka makochi yapo, lakini ukiangalia kimaendeleo, kimafanikio, ulikuwa na biashara inakufa, ulikuwa na mradi unakufa, ulikuwa na nini unakufa, wewe unabaki na ndani, lakini tayari kwenye ulimwengu wa roho wameshaiba. Sio kama unanielewa. Bwana asifiwe. Sikiliza, hivi vitu vinafanyika kwa akili, vinafanyika kwa akili. Maanake wewe unaota ya kwamba umelala, kuna umeacha mlango wazi, alafu unashangaa watu wamekuja usiku wakaiba vitu vyote sebuleni. Unaenda unafika sebuleni, unakuta vitu vipo, unaenda kwenye mlango, unafungua mlango, unakuta saa nyingine wengine wanarukaga kitandani mpaka ukalani, uwe anakimbia mbio mlangoni, anagusa mlango, anakuta mlango umefungwa. Lakini baada ya muda unashangaa miradi uliokuwa nayo unaanza kudondoka mmoja baada ya mwingine. Katika ulimwengu wa roho, maana yake nyota yako imeibiwa. Nyota ndio sebule yako. Kwani sebule inakaaga chumbani? Bwana asifiwe. Sebule inakaaga chumbani, maanake imewekwa wazi, kuna mgeni anayekuja anaona vilivyomo. Na wamama wanajitahidi sana, wanapambana na waume zao, jamani, baba, hizi sofa zimeharibika, tushone nyingine, tuweke sofa mpya, Mzigo walioweka kwao ni mateso na huzuni na uchungu kwao watu. Kwa hiyo hiyo huzuni uliobeba sio ya kwako. Mwambie jirani yako, huzuni uliobeba sio ya kwako. Uchungu uliobeba sio wa kwako. Unamkuta mtu saa zote yeye anafikiri tu yuko na huzuni kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, yuko na uchungu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Maanake wewe umebebeshwa sio wa kwako, lakini kwa damu ya Yesu wiki hii tutaondoa. Kwa damu ya Yesu lazima ikuachie. Maana kwa damu ya Yesu Zekaria anasema nimewatoa, maanake nimewafungua kutoka kwenye hicho kifungo walichofungwa kwa hila, walichofungwa kiujanja ujanja. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli walipofungwa, maanake walikutana na upinzani ambao sio wa kawaida. Maanake kila wanapojaribu kupiga au kukata hatua mpya, kwa wao ilishindikana. Kwa hiyo walijikuta ya kwamba wanawafanyia kazi adui zao. Bwana asifiwe. Wewe fikiria, ukishuka hapo chini unaona, hebu soma. Ndio.
Basi wakaweka wasimamizi juu yao,
Wakaweka wasimamizi juu yao, wawatese kwa mizigo yao,
wawatese kwa mizigo yao, nao wakamjengea Farao
na wakamjengea Farao miji ya nini? Ya kuwekea nini? Ya kuwekea nini? Hivi wewe, yani mji mjenge hivi, alafu aje awaamini, aje aweke akiba zake huko, wewe unafanya mchezo. Bwana asifiwe. Hivi kwa mfano, samahani, ni Mr. Nasari. Hivi Nasari, mimi na ugomvi na wewe. Sawa hivi? Mimi nijenge mji, alafu wewe uje uhamishie na hazina zako na akiba zako, unajiamini nini? Mwenyekiti, samahani. Yaani mimi na wewe tuna ugomvi, alafu mimi nijenge mji, wewe uhamishie na familia yako na kila kitu na akiba zako, uje uweke kwenye mji niliyojenga mimi, kama nimeweka mabomu huko. Sikiliza, kwa sababu kwao vilikuwa vinafanyika kwa akili nyingi, walitumika kuwajengea wenzao. Sikiliza, kuna watu hapo hapa wanajenga maisha ya watu wengine na hawajui. Wao ni punda za watu na hawajui. Samahani, nimeongea neno kubwa. Nisamehe, mwambie jirani yako msamehe mtumishi. Maanake wewe unakuwa mtumwa wa mtu, lakini hujui kama wewe ni mtumwa. Wewe unaona mwenzako anakata hatua, wewe hukati hatua, lakini unashangaa anayefanya kazi kubwa ni wewe, yeye wala hangaiki. Ukifuga havifugiki, ukilima havilimiki. Kuna mtu ambaye uko naye dukani, unafanya biashara hapa, wewe na yeye hapa, lakini unashangaa yeye kila siku anakata hatua mpya. Hana Mungu, hana Mungu uliye naye wewe. Yeye anategemea uchawi. Hivi kati ya yeye anayetegemea uchawi na mimi ambaye nategemea Yesu na damu ya Yesu, nani ambaye anatakiwa apige hatua kwa spidi na kwa kasi ya ajabu? Ni mimi au ni yeye? Lakini cha kushangaza, sisi hatupigi hatua, ila wao wanapiga hatua. Ni kwa sababu gani? Hatujui namna ya kutumia damu ya Yesu kutufungua, kututoa kwenye hivyo vifungo, kututoa kwenye hayo mateko waliotega. Lakini wiki hii tutagundua na tutapita kwenye malango yetu, tutapita kwenye biashara zetu, tutapita kwenye miji yetu, tutapita kwenye nyumba zetu, tutapita kwenye mashamba. Kwa hiyo damu ya Yesu, tutakapokuwa tunapita, utashangaa vitu vinaachiliwa, vitu vinafunguka, mambo yanafunguka, milango inafunguka, biashara zinafunguka, nafasi za kazi zinafunguka, watu wanainuliwa. Unashangaa ulikaa kwenye nafasi moja kwa muda fulani, unashangaa unainuliwa hatua nyingine, unainuliwa kwa kiwango kingine, unapandishwa cheo, alafu unasema ilikuwaje? Wakati wa Mungu ukifika hakuna wa kuzuia. Bwana asifiwe. Wakawa mwaka jana mwezi wa 12 tukawa tunazungumza haya mambo. Kaambia sasa tunapoachilia, tunaachilia kwa imani. Alafu tunapoachilia kwa imani, sisi twende tukaone matokeo yanayotokea. Kuna mama mmoja alikuwa na binti mmoja alikuwa anafanya kazi. Binti aliyekuwa nyumbani kwake alitapika moyo. Moyo kabisa. Sijui alimezeshwa mimi.
Shika kwa mkono. Bwana asifiwe. Yeye amemeza, lakini yeye anaweza kuja kukuchangia nao. Akatoka hapo akatoa ilizi ina na nywele. Nikamuuliza Mungu, niambie maana yake nini? Anasema hii ni kwamba huyu watu wengi wanaumwa na vichwa, hizo nywele alizomeza huko tumboni, maana yake yeye ana namna ya kuseti kichawi huyu mtoto, alafu ghafla akikuangalia kichwa kinakuuma tu. Akaenda akatoa tena ilizi na ni nywele nyingine. Nikamuuliza Mungu, na hizi niambie. Akasema hizi zinatumika pia, maanake hizo alitoa na shanga. Anambia hivi vinatumika kufunga matumbo ya wamama kwa shetani. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Akaenda akatoa ilizi nyekundu na nyeusi. Kaambia Mungu, yaani huyu ndio alikuwa na hivi vyote. Ni katoto kadogo lakini kana hivi vyote, kanatapika. Akaenda mara ya mwisho baada ya kutoa hiyo ilizi, akatoa hereni. Hereni kabisa hizi za masikio. Nikamuuliza Mungu, kwa nini? Anasema hizi hereni unazoziona pia ndoa za watu zinateseka. Maana yake na wengine, kuna watu wengine hata pete zao zinapotea hivyo. Maana yake hivi vinahusika. Nilijifunza vitu vingi kwa yule mtoto. Lakini baada ya